Kanyaga. Sio umekanyaga kitoto, Mandonga nyewe mtu mzima ila kayakanyaga uje kwenye shughuli hiyo. Yaani sio poa. Na tukisema hivi, kwa nini tunatamka umeyakanyaga? Mengi nadhani ukiangalia kwenye mitandao na ukifuatilia sana peji ya mdogo wangu, nadhani mengi mtayajua. Mandonga Mtu Kazi, nimetoa support kubwa sana kwenye show ya mdogo wangu, nimetoa kiasi kikubwa, nimejitoa mimi mwenyewe. Maana kuna kutoa alafu na kuna kujitoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika hii ngoma umeyakanyaga, Mandonga Mtu Kazi pia inamuhusu. Na yeyote anakuwa anakaa anamdisi mdogo wangu Chudi, anaongea kuhusiana na ngoma hii umeyakanyaga kwa maneno yake mabaya. E bwana, si hatujali hayo. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kaa ukijua kabisa kama wewe unapinga hujayakanyaga, basi tutachukua nyota yako, sisi tutaitumia na mdogo wangu Chudi kwenye ngoma hii ya umeyakanyaga. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi, leo niko hapa Sinza Mori, hapa wanaita Small Planet FM.
Planet.
E bwana, hapa kuna unyama mwingi sana. Ya, Mandonga ndo slogan zake hizo, lazima mnielewe kidogo. Hii Small Planet ina mambo yake mengi sana na ina mandhari kupita uwezo. Kwa hiyo tumekuja hapa kulitambulisha hilo goma, na Mwenyezi Mungu akikunjua, naamini kabisa sio saa hizi tumekutana hapa tukaishia hapa. Usiku wa leo tena kinawaka hapa hapa. Yaani umekanyaga hata uone kama huyu mtu amekanyaga kayakanyagaje? Kayakanyaga chukua hela yetu, kayakanyaga chukua demu yetu, kayakanyaga kwa lipi? Sasa leo uhalisia kamili utaonekana hapa Small Planet.
Planet.
Kuna unyama wa ajabu. Tena unyama wa ajabu sio poa. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi, mzee wa Ndoige, mzee wa ngumi zake za peresu peresu, na ile ngumi iliyotumia Kenya inaitwa Sugunyo. Sasa tunakuja kuileta Sugunyo katika umeakanyaga nikiwa na mdogo wangu Chudi Boy, sio swala la kuuliza. Alafu Mandonga sinaga kupoa. Kaa ukijua mdhamini hapa kashantilia mpunga wa kazi nyingine baada ya kutoa support kwa mdogo wangu, na ameikubali mdhamini, kaona da Mandonga kweli mtu kazi, kwa sababu amejitoa mpaka kwa mdogo wake Chudi kumpa support kwenye event yake. Kwa hiyo nimefurahi kiasi kikubwa Mandonga kwenye kazi yako ya Mandondi, na mimi nitakusupport mdogo wangu. Kwa hiyo nimefurahi sana, mkurugenzi amenisupport na pambano langu tarehe 25 na inakupigana ilo pambano Moshi. Ila wakazi wote watakiwa wajue, wa Tanzania, wakazi wa Dar es Salaam watakiwa wajue kama tarehe 25 Mandonga anaenda kupigana wapi? Moshi. Kuna ngumi ya kigeni ambayo tunaenda kuitangaza, uzinduzi wake unaanza leo. Hiyo ngumi inaitwa More Strong, kantangaze. Ukipigwa lazima ukatangaze. Usipotangaza tu iza unakufa au unapata maradhi yasiyotibika. Nikiwa na mdogo wangu Chudi Boy, habari kamili leo umeakanyaga. Kwa hiyo kuyakanyaga hata Mandonga inawezekana kanyaga katiba. Ndio leo niko hapa na mkurugenzi. Kwa hiyo nashukuru sana hapa Sinza Mori Planet FM, tuunganike wote tuje hapa. Tuje hapa, kuna unyama mwingi sana leo. Na leo tuna
Wewe umehusika vipi kwenye hiyo umeyakanyaga? Nataka tujue hapo umetoa support gani?
ya Mandonga Mtu Kazi imetoa support kubwa. Huyu mdogo mwenyewe unamuona, sio anamchukulia Chudi kwa sababu anaimba tu. Eh bwana, anapiga ndonga huyu kama Mandonga Mtu Kazi. Na humo nimeyakanyaga, sio nimekanyaga kitoto, kwa sababu ilipigwa mkono, ilipigwa sparring na mdogo wangu. Mwisho wa siku kweli nilipotea, mdogo aniotea kitasa. Piga mbakati, Mandonga kakaa. Kwa hiyo Mandonga kukaa choko choko kubwa imeanzia wapi? Unajua kuna demu mmoja ni demu wa Chudi Boy. Ila mimi Mandonga Mtu Kazi kajifanya mtu wa tamaa, unajua, na kulingia ule jina lile usupastar fulani kwa na mwamba. Mdogo kavimba kaona sio kweli kamkubwa. Haiwezekani mimi mdogo unzalau bro. Hata kama vipi bro, leo mimi nakaa hivi umeakanyaga. Kama vipi kiwake. Na kweli mwisho wa siku kimewaka ujue. Ndio hiyo ngoma inayosema umeakanyaga. Umekanyaga nani? Mandonga Mtu Kazi, ni mtu wa kazi.
Umeimba kidogo ama tukutegemea utakuja kuimba siku moja?
Yeah. Mimi naamini kabisa, mimi sijaimba ila kuna slogan zangu ambazo nimeziingiza kwenye goma hilo. Kwa hiyo naamini kabisa Chudi akiwa anafanya vitu vyake, kuna jambo la Mandonga Mtu Kazi nao watapata kuliona na watajua Mandonga kamsupport vipi mdogo wake Chudi Boy. Yeah.
Utakuja kuimba siku moja.
Yeah, I wonder yes, kwa sababu unajua kila kitu kinakwenda na wakati wake. Kwa hiyo njia za mdogo wangu, kama leo mdogo wangu kaweza kuvaa glove, kacheza ngumi. Sasa mimi nishindwe kuimba na nini mwanangu, katipa hapo inaruhusu. Na sauti yenyewe unaisikia.
Vionjo kidogo ambavyo umevifanya huko ni vipi?
Ya, humo nimefanya vionjo vingi sana mzee. Nimefanya vionjo vingi kwa sababu hata ukumbi wenyewe ni mdogo. Sababu tulitengeneza ulingo mzee. Ya, kwa sababu na mdogo Chudi tulitengeneza ulingo. Alafu kuna unyama ni mwingi umefanyika katika ulingo huo.
Yaani hapo alichokuwa anaki.
Ya.